Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Mocco Genius. Mocco Genius jina lake anatuambia ni Juma Idi, na juma hili ni kwa sababu alizaliwa Ijumaa na siku ya Idi vile vile, siku ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
Nataka turudi kabisa nyuma huko mwanzoni kabisa, Mocco wakati anakuwa, ulikuwa una dalili zozote za kufanya haya unafanya sasa hivi?
Yeah. Yeah, mi kwenye makuzi yangu dalili ya kuja kuwa mwanamuziki ilikuwepo kwa sababu mimi wakati niko mdogo, kwa sababu mimi nimekulia Bagamoyo. Bagamoyo ndo makazi ya wazazi wangu. Yeah, kwa hiyo wakati niko mdogo, wakati nasoma, kuna kipindi mama yangu alikuwa anataka kunipeleka kwenye bendi. Kipindi kile nakumbuka kina Mwenye Juma Muumini wanafanya vizuri. Kipindi kile Mgumba namba 1, Mgumba namba 2, Mgumba namba 3, kipindi kile za Mchinga Sound.
Mzee ungekuwa unapiga madansi eh?
Sasa kwa sababu kipindi kile ndo zilikuwa hit song za kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo mama, yeah, sana alikuwa anapenda vile, lakini alikuwa akinisikia mimi ninachokifanya anasema, ah, sasa huyu mbona kama nasikia kuna siku kama atafanya fanya hivi, kuna siku naweza kawa naye mwanamuziki.
Kwa mama anapenda hivyo.
Kwa alikuwa anatamani kunipeleka kwenye bendi, nikafanya fanya tu mazoezi kipindi cha likizo, shule zikifunguliwa narudi shule. Ijapokuwa mshua akawa anasema hapana, mtoto kwanza asome kwanza, akimaliza ataendelea na hayo mambo yenu mengine mnayohitaji. Kwa hapo maana yake ni kwamba tayari mama alikuwa anahisi mimi ndani yangu kuna kitu japokuwa sio kikubwa, lakini kinahitaji kukomazwa, anaweza nikawa bora. Ya, kwa hiyo hiyo kitu nilikuwa nao, lakini pia wakati niko shule nilikuwa nafanya zile bendi za shule. Wakati niko madrasa nilikuwa na shiriki kuimba nyimbo za madrasa, kaswida, wakati kupiga pia vyombo vya madrasa na nini na zile na madufu hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi muda mrefu pia niko nacho. Kwa hiyo nadhani hii sasa hivi ukubwani imekuja kuwa zile ngoma ndo zimekuja kwenye production. Kule kuimba ndo kuja kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo ni kile kile.
Na production ilikuwaje yani, ukashika kompyuta, ukashika kinanda au nini, ilikuwaje mwanzoni?
Yeah. Kuna kipindi nilisema mimi kwenye maisha yangu nitafanya kila kitu, lakini natamani nijue chochote kwenye muziki. Yaani nikisema chochote maana yake either niwe DJ au niwe producer au niwe, lakini kipindi hicho nilikuwa naimba.
Yeah.
Lakini nasema kwenye kuimba natamani kuna kitu niwe nakijua. Yaani niwe DJ, producer, kupiga kinanda, kupiga gitaa, yaani kuna kitu niwe naweza kukishika na nasema hiki mimi nakijua. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mwanzo kabisa mimi kutamani kufanya production. Kwa hiyo kipindi kile kwa ngumu kidogo kupata ma FL manini kwa kidogo changamoto. Sababu internet ilikuwa, utandawazi ulikuwa nyuma kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu kwa alikuwa na kompyuta. Walikuwa wanachezesha magame kipindi kile GTA zile nini. Kwa hiyo nikawa namuomba, naomba nikipata time nije hapa nijifunze funze kufanya production. Kwa hiyo aliniruhusu. Nikaenda kuomba FL mtaa mwingine, nikaja nikainstall FL, kipindi kile ilikuwa isave kwa FL.
Nani alikuintroduce kwa Ijue FL?
Alioni introduce kuijua FL mshikaji wangu mmoja anaitwa, nadhani alikuwa anaitwa Chidu, ni producer.
Okay. Alikuwa nayo anafanya, ukapenda.
Na kwenye historia yake alisomea engineering South Africa.
Ah.
Yeah, nikaenda nikaomba FL, lakini mtu mwingine ambaye alikuja kunielekeza kitu kwenye FL ni msanii wangu anaitwa Sentano.
Sentano.
Yeah.
Sentano bwana mdogo wa muda mrefu huyu.
Yeah, Sentano ni mshikaji wangu ambaye nimefahamiana naye miaka kama 10 imepita.
Ah. Dogo mbishi sana
Kama 12, 13. Na kwenye historia yetu mimi na Sentano, yeye alikuwa producer.
wewe. Kabla yako wewe.
Yeye alikuwa producer kabla yangu mimi. Yeye alikuwa producer, mimi nilikuwa naenda kujifunza production. Nilikuwa natafuta mtu kunifundisha production. Kwa hiyo Sentano alikuwa mwalimu wangu, miongoni mwa walimu wangu wa production wa mwanzo kabisa.
Ah.
Kwa hiyo nilivyoenda kwa ajili ya kujifunza production, nilikuwa na idea by the way, na yeye pia alikuwa na idea, alikuwa lakini kwenye level zetu yeye alikuwa mkali kuliko mimi. Ya, kwa nikawa naenda na shinda shinda kwao, nachukua chukua baadhi ya vitu tunavyojua najifunza nafanyaje. Lakini wote tulikuwa tunapenda kuimba. Kwa hiyo tukawa tunaimba FM studio, na studio tunafanyaje. Baadaye tukaja tukagawa na yeye akarudi Kigoma, mimi nikabaki Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa sijui kurekodi. Nikitaka kitu chochote kwenye maelekezo nampigia simu. Oh, nimeona kwenye Cubase hapa sielewi. Sauti yaingie. Na pia aende akachungulie sasa ili ni copy. Kwa sababu aliingia kwenye new hapo create sifanyaje sasa. Lakini ni miongoni mwa watu ambao mwanzo kabisa na wenyewe pia nilikuwa nafanya. Kwa sasa hivi niko naye karibu ni miaka 13 tunaishi pamoja. Tuko tunaishi yani pamoja, yani atakapoishi Sentano mimi nitaenda kuishi hapa. Nitakapoishi mimi atakuja hapa. Kwa hiyo tushakuwa tena mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea yeye yuko home.
Mpaka leo.
Kwa hiyo tumekuwa tena sio washikaji, yani tumekuwa sisi ni ndugu, ni familia.
I say.
Kwa hiyo historia yangu kwenye production ndio hivyo. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kwa mshikaji wangu alikuwa anasema anachezesha game za zile PlayStation nini, anaitwa Sam.
Yeah.
Yeye alikuwa ana hiyo ofisi ya brother yake. Kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe pia hana access, sio mmiliki. Alikuwa ikifika usiku ananifungia kwenye geti.
cha nje, afu anaondoka na funguo.
Mm.
Asubuhi akija akifungua kwa ajili ya biashara, mimi natoka naenda kulala.
Ah!
Kwa ilikuwa hivyo, ikaenda hivyo kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mpaka nikapataga PC yangu na nika hivyo ndio production ikaanza hivyo. Ikaenda enda ndio mpaka hapa tumetokea. Mwanzo lakini ilikuwa hobby tu, haikuwa biashara. Nilikuwa natamani tu niwe mtu yeyote kwenye muziki.
Yeah.
Kwa hiyo ile kutamani kuwa mtu yeyote ndio Mwenyezi Mungu akanidoneshea kwenye production. Nadhani sasa hivi ananinyanyua kunileta hapa ninapotaka kwenda.
Mhm.
Oh yeah.
Msanii gani mkubwa kwanza uliingia naye kwenye session?
Msaga Sumu.
Ah, ilikuwaje?
Yeah. Msaga Sumu alikuwa alinipishe.
Alinipishe.
Alinipishe. Mwaka 2014 alinipisha kuja kwenye studio yetu moja ilikuwa Mburahati pale inaitwa Kaburu.
Mm.
Alikuja akarecord. Nadhani na wimbo tuna yeah, Kaburu Record.
Ya Kaburu naikumbuka. Yuko mama mmoja hivi ana hela.
Yeah, bwana mmoja aitwa Toshi.
Aha.
Kwa na wimbo tuna rekodi kwenye akili yangu nilikuwa najua ule wimbo ndio wimbo utakaonitoa kwenye muziki.
Mm.
Tulikuwa tunarekodi usiku tunakesha tunafanya yani pamoja mdogo wangu kaza kipindi kile ndo anafanya vizuri na ile mai na nini, kwa hiyo ilikuwa ndo mai hit song yake.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nilikuwa sasa mimi sasa hivi hapa ndo tobo langu, lakini kumbe mipango ya Mungu aga sio kama wanadamu tunavyofikiria.
Mhm.
Ilichelewa, tukaenda baadaye nikafanya wimbo na Msaga Sumu. Tukaenda
Singeli ile inafanya nyimbo zake za Uswahilini.
nilifanya naye singeli, nilifanya singeli.
Okay.
Tena Msaga Sumu nilishawahi kufanya naye wimbo ambao mimi nilirekodi, alafu nikataka kuutoa.
Mm.
Baadaye akaja akaniambia, bro, wimbo naomba uchukue uimbe kama ulivyo, alafu utoe. Akachukua wimbo akauimba kama ulivyo, alafu akautoa.
Ah.
Alivyotoa kwa unapata unapigwa unafanya. Kwa nikikaa nyumbani la kusema nyingi mimi nimefanya kila kitu. Kwa nilikuwa na feel proud kwamba kumbe mimi naweza kutengeneza hit song eh.
Yeah.
Kwa kuanzia hapo sasa nikawa nasema sasa hivi sasa mtu anaweza akaja nikamwandikia wimbo na nikafanyaje, lakini yeye ndio mtu wa kwanza. Baadaye nikafanya nyimbo na Timbulo, ndo tukafanya zile ndotoni nini, nikafanya baada hapo nikutana na kama kina Chege, ndo hapo muziki kidogo kaanza kufunguka na kina hapo ndo kina Alikiba, kina nani, kina Mbosso, kazi zikaanza kuchanganya, mambo yakawa vizuri.
Na ulijifunzaje? Kwa sababu kupiga beat ni kitu kingine na kufanya muziki ukaurekodi ukafanya mastering, mixing vizuri ni kitu kingine. Ndio maana utaona kuna nyimbo utasikia mix killer, lakini zako ni Mocco Genius kwa sababu unafanya kila kitu. Hiyo ulipataje pia?
Mimi mafunzo yangu ndio hivyo ninavyokuambia bro. Mimi nilikuwa sana sana kitu kama sikielewi kumradhi ni kwenye simu.
Ah.
Bwana brother, kuna kitu sijakielewa hapa, naomba nielekeza.
Mm.
Nakuelekeza, basi poa, hamna shida. Lakini ilivyosogea sogea baadaye kidogo mambo ya internet yakawa yanapatikana, tukaanza tutorial na nini. Lakini baadaye nikawa natoka nakutana na brothers kina Mr. T-Touch kipindi kile kina nani, nakutana nao. Nakaa pembeni tunaangalia wanavyofanya na vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kutazama, najifunza kwenye tutorial, najifunza kwa sababu napata muda mwingi wa kukaa na kompyuta. Kwa sababu mimi pia toka hapo mwanzo sikuwa na mapenzi na kitu chochote kingine. Kwa hiyo nikikutana na kompyuta mpaka itazima. Yaani sina pa kwenda, nitakaa hapo mpaka nitakapomaliza mambo yangu. Kwa hiyo nadhani ile ninavyo, yani wakati niloutumia kwenye kujifunza, niliweza nikaa asubuhi mpaka asubuhi tena.
Mm.
Nikianyuka nimeenda kula mara moja, nikirudi tena na kazi naendelea mpaka, yani nikitaka kujua kitu mpaka nitakijua. Labda leo nataka kujifunza kuhusu EQ, tunataka ku EQ tu muziki. Nita EQ siku nzima mpaka sikio mpaka litauma tena, nitalala, nitaamka, nita EQ mpaka nijue.
Mm.
Kwa kweli kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Ya kitaalamu kidogo hii kabla sijakuuliza swali linalokuja. Rafiki yangu Kidboy ni producer, siku hizi amekuwa bosi Clouds pale, kwa hiyo hafanyi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini alikuwa ananiambia kwamba ili kufanya mixing vizuri lazima sauti iwe chini kabisa ili kuweza kuzilevel sound vizuri na audio zikae sawa.
Sasa.
Wewe principle yako ikoje unapokuwa unafanya mixing?
Yeah, the same mimi pia napenda kutumia sauti ikiwa chini, lakini mimi nina monitor ndogo za generic.
Ah. Mm.
Zenyewe zina unasikia sana sana flat. Yeah, yani usikii low kubwa, low end usikii kubwa na vitu.
Okay.
Yani hata mid pia usikii kubwa sana. Muziki ukiwa uko flat vizuri sana ku balance kwa sababu utasikia kila kitu kwenye flat.
Ah.
Na mara nyingi pia nikiwa sina hizo nani monitor natumia sana headphone na yenyewe pia kwa sababu unasikia kwa ukaribu, lakini hapo hazina bass kubwa ili usikie sound pia ikiwa iko flat.
Ah, yeah, unasikia kila kitu. Ah.
Baada ya hapo naenda kufanya sound kwenye vitu vingine, kwenye vyombo vingine.
Okay, kwa sababu nakumbuka kuna studio Mwanza ile. Ilikuwa ni studio gani inaitwa G Records? Oh, no, sio G Records. Something inaanza na G. Wale jamaa walikuwa na speaker kama za disco zile. Ndio unakuta mtu anafanya mixing pale.
Dago.
Unachokipata pale ndio maana nyimbo zina blast ukiletewa kule. Ovyo kabisa, lakini kweli kumbe kutoka kwa wataalamu wanasema Kitu kiwe flat, unapata kila kitu unakisikia kama kilivyo.
Unasikia vizuri. Baada ya hapo unaweza ukasema kwenda ku preview sehemu nyingine kwa ajili ya kusikia sasa kwenye ukubwa, kwenye hizo bass low na vitu vingine.
Okay. Aha.
Lakini time ya kubalance sound ni vizuri muziki uko flat, hausikii bass kubwa sana, high haiwi kubwa pia kupitiliza na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuuliza swali linalokuja, naomba utukumbushe, refresh our minds na kwa wanaotutazama. Ali, ngoma ipi ambayo umefanya naye zaidi ya collab ya Napendwa?
Ali nimefanya naye Mshumaa. Nimefanya naye kabla ya Mshumaa wimbo mwingine nyuma, lakini wimbo wa mwisho kabisa mimi kufanya kabla yao nilifanya project ya Mama Samia, ilikuwa na masuala ya kuhamasisha something nadhani.
Okay.
Lakini pia nilifanya nyimbo za Kings Music isipokuwa mbili tu.
Yeah.
Yaani kwenye nyimbo zote za Kings Music toka imeanza kasoro mbili.
Kasoro mbili tu. Okay.
Zilizobakia zote alikuwa alipiga kwa Mani Water.
Zingine labda Yogo sasa. Ah, okay.
Mani Water ndio alifanya Masozi na nyingine sikumbuki, lakini zilizobakia zote sijui mwambie sina toto na zingine zote nilifanya mimi.
Okay. Aha. Wewe mwenyewe.
Yeah.
Diamond umefanya naye ipi?
Diamond wimbo wake kama yeye nilifanya naye wa Ramadhani tu.
Aha.
Lakini collab nilifanya collab yake yeye na Zuchu. Kama kuna zingine sikumbuki sana, lakini nilifanya collab ya yeye na Zuchu inaitwa Cheche, nilifanya na wimbo wake yeye na Mbosso wa Ramadhani wa mwaka huu ya Ramadhani iliyopita.
Okay. Okay, sawa. Harmonize umefanya naye ipi?
Harmonize nilifanya naye wimbo na Small Gold unaitwa yeah.
Ah, ule noma, ule wimbo mtamu sana ule.
Nilifanya naye, lakini nilifanya naye pia wimbo na yeye na Ibra unaitwa wa mapiano, sikumbuki jina la wimbo, lakini kwa huo hauna muda mrefu sana.
Okay. Aha.
Yeah.
So swali langu ni kwamba hawa watu watatu ni watu wachache sana hapa Tanzania ambao wamefanikiwa kufanya nao kazi wote, hasa sasa hivi kipindi ambacho kuna hayo mautimu na nini.
Yeah. Sure. Yeah.
Unadhani kwa nini wewe ni mmoja wao na umebarikiwa hilo?
Sijui kwa sababu gani. Mimi kwa sababu kabisa ya kusema sababu ni hii, hiyo sina, lakini nadhani labda kwa sababu ya nadhani utendaji wangu labda na jinsi ambavyo mimi nimejitengeneza, biashara yangu nilivyoitengeneza. Kwa sababu mimi sikuwa nimeitengeneza kuwa studio yangu ni studio ya mtu fulani. Hii ni kama kampuni zinazofanya kazi na watu wengine tu, kwa sababu naweza kufanya kazi na mtu yeyote. Lakini pia ile misingi ya kufanya kazi kwa siri labda, lakini pia kufanya kazi kuifanya kuwa exclusive mpaka wimbo utakapopatikana au utakapotoka. Labda hiyo ndio iliniaminisha kwa watu, kwa sababu yule msanii mwingine anaweza kujaribu tu. Anaweza akamtuma hata msanii wake aje kusikiliza, akamwambia kuplay wimbo wangu basi. Unaweza kaja ukamplaya, kumbe ndio kwa kipimo chako kime halini play bwana. Basi kama amekuplay kila mtu anaanza kumplay. Lakini akiona msanii yupo naye lebo moja na akamtuma akasikiza wimbo wangu sehemu fulani, akanikazia bwana, akasema hawezi kuniplaya. Ana hadi wewe umekataa.
Na ndivyo huwa ufanye wewe.
Mimi ndo ninapofanyaga mara nyingi.
Hausikilizishi watu nyimbo zao.
Labda mje wote, yani hata kama mpo kwenye level moja, mkija wote mtasikiliza. Kama kila mtu kaja kwa time yake, kila mtu atasikiliza wimbo wake, ataondoka zake. Kwa hiyo ni kitu kigumu kidumu. Kuna wakati mtu anaweza kama unaringa hivi kwamba anajisikia yani ukienda pale anakunyima asikuplay, lakini ukiifanya kwa muda mrefu wanakuelewa kwamba labda kumbe kwa sababu hii. Lakini mtu anaweza kumuelewesha, mbele kwa mfano wewe unaviona mtu akija hapa na play tu wimbo wako afu unatokea hapa, wewe unajisikiaje?
Kweli.
Tunasikiliza sasa ngoma yako wewe, exclusive yako natoa kwa watu hapa studio, kuna watu na play ngoma yako. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa. Kuona vitu vya design hiyo nadhani.
Okay.
Yeah.
Ndio maana.
Yeah.
Well, sijui kama utaweza kujibu hili, lakini pesa yako kubwa uliipata kwenye wimbo gani?
Taweza. Pesa yangu kubwa ya kwanza au kubwa kabisa?
Niambie ya kwanza alafu na kubwa of all za muda wote.
Yeah. Pesa yangu kubwa ya kwanza haikuwa pesa nyingi kusema ukweli. Pesa yangu kubwa ya kwanza ilikuwa kama 300,000.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa pesa yangu kubwa ya kwanza. Yaani kuipata kwenye muziki wangu, hiyo ndio pesa yangu kubwa kabisa ya kwanza.
Kaishika hivi. Yeah. Okay.
Lakini pesa yangu kubwa kabisa kuipata kwa mara moja, lakini kwa mara moja pap ilikuwa milioni 2.
Yeah, hivi cash. Okay.
Yaani kwa mara moja, kwa maana ikabidhi pap kwa project moja, ilikuwa milioni 2.
Moja tu. Okay.
Lakini yeah, alafu nakumbuka ndio pesa ambayo nilipata, nilipopata tu niligawana na mama.
Ah.
Nilipopata ile pesa nikagawana na mama. Lakini baada ya hapo pesa kubwa kwa kazi nyingi nishapata hizo nyingi sana.
Yo, yeah.
Hiyo ni nyingi sana. Lakini pesa kubwa kwa project moja kwa mara moja kwa kunishtua papa imekuja hii hapa, ambayo sio makubaliano ya kazi. Unajua kuna watu ndio mmekubaliana Mnaweza mkawa mmerekodi labda narekodi milioni 1, afu mtu akaniletea milioni 2 kwamba hiyo pesa ni ya kwako tu. Yeah.
Ah, yani kafurahi tu.
Nishapataga milioni 2, nishapataga tena milioni 3, nakumbuka milioni 3.
Kutoka kwa nani?
Siwezi kutaja. Siwezi kutaja. Yeah.
Maana nimenogewa sasa, umenipa hiyo lakini nataka kwenda mbali zaidi, lakini nimefurahi.
Yeah, hiyo. Yeah.
Kwa hiyo bei sio moja kumbe.
Ya kurekodi eh?
Labda menu ikoje? Nikija bana nataka kufanya ngoma na Mocco Genius.
Ah, okay. Sasa mimi ninavyofanyaga, mi bei ninayo of course.
Ah.
Ya, lakini bei yangu sio, ni bei tu elekezi. Sio bei ndo ambayo haina negotiation, kwa sababu tunafanya kazi na watu wenye vipato tofauti tofauti.
Okay. Kweli kweli.
Kuna mtu mwingine anakuja ana pesa, mwingine anayo, mwingine anajua kuimba lakini ana chochote alichokuwa nacho. Mwingine muziki wake sio mzuri lakini kwa huko ushamtunuku bwana, hizi ndio nazo studio na nini. Kwa hiyo vipato vinatofautiana. Kwa hiyo kuna wakati tunaangalia pia sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini, tumesaidiwa pia na watu. Kuna mtu mwingine akija anaangalia hali yake na anaona uhitaji wake kwa alichokuwa nacho anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ukisema ile pesa yangu haipungui, maana yake hautoangalia sura ya mtu yeyote kwa sababu pesa yako haipungui. Kwa hiyo bei ipo, japokuwa sio bei ya hapa. Ya, lakini pia ni bei ambayo inazungumzika.
Okay, ukitaka mengine zama DM, ulizia, mtaelewana.
Unakuja DM, unakuja studio. Lakini sababu naweza nikaweka bei hapa, baada ya miezi 6 nikabadilisha tena, bei tena nirudi tena hapa. Itakuwa mara kwa mara nipo hapa ya.
Okay. Aha. Ni wimbo gani ambao hujawahi kuproduce lakini unaupenda kiasi ambacho unasema I wish na mimi ningepewa nikafanya huu wimbo?
Yeah. Ziko nyingi, labda nitaje tu moja.
Ehe.
Si wish kuingiza chochote. Lakini nimependa kila kitu kilichofanywa. Ni wimbo wa Mbio wa Alikiba alifanya Yogo.
Ndio. My favorite song.
Yeah,
Hata Yogo namwambiaga mara nyingi sana.
yeah.
Kuna namna jamaa amepiga ule mdundo.
Napenda sana wimbo wake, napenda sana intro yake vinanda alivyopiga, na kwa sababu mshikaji wangu nishamwambia zaidi ya mara moja kwamba hii ngoma ya beat naipenda sana. Lakini ziko nyingi sana.
Okay, interesting.
Yeah.
Okay, vibe ya Zuchu mnapokuwa mna rekodi ikoje?
Noma sana. Naoga inakuwa noma sana. Yeah, na nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao napenda sana utendaji wao wa kazi. Speed yake pia ni kubwa sana. Na nidhamu yake pia ni kubwa sana. Na kiwango chake cha kujielewa na kufahamu anachokifanya pia ni kikubwa sana. Yeah, kwa hiyo mimi napenda kile kitu kwake.
Okay.
Anafanya kazi kwa nidhamu, kwa bidii, ana speed sana, ana kipawa, ana uwezo wa kuandika, lakini pia ana uwezo wa kufanya kile ambacho nyinyi mmekipanga kwa wakati.
Okay. Unafanyaje pale ambapo wimbo wa msanii mkubwa alafu ameimba chini ya kiwango, yani huja ufeel, unafanyaje?
Tunarudia kuimba.
Ah.
Tunarudia kuimba. Na nisharudia mara nyingi mimi kwa sababu huwa si record kwa sababu nikimuogopa msanii kwa sababu ya ukubwa wake, naenda pia kushusha thamani yake yeye na thamani ambayo mimi pia niko nayo. Kwa sababu msanii kama sehemu zingine zote kaimba vizuri, kaja kuharibu kwangu mimi, na maana gari moja kuharibikia kwangu mimi ndio sio fundi mzuri sasa. Kwa hiyo lazima anachokifanya ni make sure kinakuwa bora, either kama vya watu wengine au kama itawezekana kupita vya sehemu nyingine. Kwa hiyo nikiona mtu amefanya chini ya kiwango au labda hakuwa na mood nzuri labda au vocal yake siku labda tone haikusound vizuri, tunaweza kurudia tu mara nyingine. Yeah.
Hatuwezi kuacha kuzungumzia janga lililotokea la kupoteza nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Diski yako unajua mpaka sasa hivi bado huja solve hilo tatizo.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Lakini nakumbuka siku ambayo umeshare kwenye Instagram, wasanii hapo chini wakasema mama yangu, mtu mwingine na album nzima imepotea.
Yeah. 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 Yeah.
Mhanga mkubwa alikuwa Mbosso, unasema.
Yeah, ni miongoni mwa wahanga wakubwa sana kwa sababu alikuwa na nyimbo nyingi sana.
Hebu niambie siku ambayo unawaambia mmoja mmoja.
Siku ambayo nawaambia ilikuwa ni siku tatu baada. Lakini kitu ambacho huwezi amini, Mbosso ndo aliniambia niwaambie watu.
Ah. Waambie tu bro.
Yaani yeye ndo mwenye nyimbo nyingi, lakini yeye alikuwa na nyimbo 40.
Alikuwa na ngapi? I say.
Yeah. Lakini kipindi sielewi kwa sababu yeye ni mshikaji wangu sana. Kwa kipindi ambacho sielewi sijui nafanyaje. Wakati naongea naye akaniambia, lakini nikwambie, akaniambia unatakiwa uposti kwa sababu ukiposti unaweza kukutana na mawazo ya watu tofauti tofauti. Unaweza kukutana na mafundi, lakini pia itafanya watu wote wajue kwa mara moja. Kwa hiyo ukipigia simu moja mmoja, watu wengine watachukua kwenye makuzi na nini kwa sababu ya wewe jinsi ambavyo unaishi na watu. Kwa hiyo ukiposti itatengeneza userious, lakini pia unaweza kupata msaada kwa haraka. Lakini nilivyoposti Nadhani pia yeye alichokiongea ndio kilichotokea, misaada pia nilipata.
Okay.
Nikushukuru nawe kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walinipigia mwanzo kabisa, walinipigia simu ya kunipa pole na kudiscuss tutafanyaje. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao waliguswa, lakini pia hakuwa ameumizwa kiasi kwamba aseme mimi siwezi kukusaidia kwa sababu na nyimbo nyingi. Yeye ndo akaniambia hii itengeneze kama vile posti ambayo unaweza ikaielezea ilivyokuwa, lakini kujua utafanyaje.
Yeah.
Ndio tunapambana kujua tunafanyaje. Lakini pia kuishia hapo, akaenda kupiga simu kwa watu ambao wanafahamu kwa kama inaweza ikatengenezwa ikafanyaje hivyo. Yeah.
Mpaka sasa hivi hujasolve.
Mpaka sasa hivi bado.
Of course na mimi nilishiriki hapa katikati kutafuta namna na yenyewe ilishindikana na hivyo tena majanga yakaongezeka.
Yeah. Yeah. Lakini vitu vilikuwa vingi, yeah. Yeah, kabisa.
Lakini mimi ninachopenda kuhusiana na wewe ni kwamba hii kitu nakwambia ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kumfanya mtu akaacha hata kufanya mziki.
Yeah. Sasa. Sasa.
Lawama zile, creativity iliyokuwemo mle. Lakini wewe wago unaiongelea kwa kawaida, yani kama ushaizoea yani, au sio?
Sasa. Sasa. Sasa.
Na ndivyo ulivyo hata moyoni uko sawa, yani tafanyaje?
Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Ushakubali.
Mimi nadhani ndio jinsi nilivyo. Watu wengi waga wananishangaa sana, sio tu kwenye hiyo swala hili.
Hata mimi nakushangaa mwanangu.
Kwenye
Nyimbo zote hizo kwa sababu A-list karibu wote ni wahanga katika hilo files.
kabisa kabisa. Na watu wangu wengi tu wamekuwa wakinishangaa labda mimi jinsi ninavyoichukulia.
Yeah.
Lakini wanajua siichukulii hivi kwa sababu ya kuidharau. Mimi watu waga nawaelewesha kwa sababu nasemaga, kwa mfano hivi ndio zimepotea.
Yeah.
Nadhani sisi tunachotaka kufanya hapa ni kuangalia tutazirudishaje. Hata mimi nikisema najistress, napata madonda ya tumbo, na chakula nafanyaje, sioni kama ndio itakuwa tiba ya kupata vitu ambavyo tumevipoteza. Yaani tiba ya kutibu kitu sio kujipa stress, ni kurelax, kutuliza akili, afu kuangalia njia ya kutupeleka mbele.
Kwa sababu after all stress haziwezi zikatibu.
Haziwezi tiba, haziwezi kutibu tatizo. Haziwezi.
Inaendelea kuwa pale pale.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Mario umefanya naye nyimbo nyingi sana.
Sana, sana.
Kwa mtu ambaye labda kumbukumbu yake haipo vizuri, imenani to refresh kidogo. Ngoma kama zaidi ya 5 hits.
Nasahau, lakini nakumbuka haya, nakumbuka unanikosha, nakumbuka nasahau sana.
Ila katika zote my favorite ni Aya.
Yeah, mimi mwenyewe pia ni moja ya ngoma zangu pendwa kabisa.
Aya mzee, sijui uliamkaje siku hiyo. Na ndio hizi ambazo amekuja mka create pamoja.
Yeah, tunakaa pamoja, tunaanza mwanzo mpaka mwisho, tunakaa studio zote.
I say.
Yaani ngoma zangu asilimia kubwa tunakaa studio pamoja. Yaani tunakutana studio nikiwa sina hata, yaani sijagusa chochote. Kwa hiyo nafungua project ikiwa ni new project, yani fresh project. Tunaanza kugusa kimoja mpaka wimbo unakamilika.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Katika maproducer wa zamani kaka zako, nani ambaye unamkubali na ambaye ulikuwa ni kama role model?
Yeah. Yeah. Wako wengi kusema kweli. Kipindi kile mimi naanza au kabla sijaanza, tulikuwa tunasikia kina Kameta, Manota, Majani, Bizman alikuwa ananikosha kwa sababu alikuwa anapiga sana kinanda.
Yeah.
Na mimi nilikuwa napenda sana kinanda. Kila Bizman akina Maneke, AM Record ya kipindi kile, akina nani Malem Roy, akina Dunga Santuli. Producer wengi sana kusema kweli, yani wengi sana mimi nilikuwa nasikiliza kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana production. Kwa nilikuwa nasikiliza maproducer, lakini miongoni mwa producer zangu pendwa kabisa mimi nilikuwa namkubali sana Pancho Malem.
Okay.
Pancho alikuwa producer bora kabisa kwangu mimi, lakini Mason Selector pia, Mr. T-Touch, na kwenye generation hii Black ni miongoni mwa producer zangu bora kabisa.
Mchawi yule jamaa.
Namkubali sana Black, lakini pia wengine kina Stukiz, namkubali sana Aba Mixing Killer ndugu yangu Yankees Morento, nani Yogo ya Kimambo, yani sana sana kwenye kama hii generation ina watu wengi sana wakali sana sana sana.
Yeah. Okay. Okay.
Ya kwa mimi kusema kweli nafsi yangu inapenda sana nikiona tuko wengi alafu tunafanya vizuri, kwa sababu na mimi ndio tunaichukua hii kuanzia mabrother alipotuachia kuisogeza mbele, kuachia wenzetu, na wenyewe pia watashika watapeleka mbele.
Yeah. Okay. Na nani katika watayarishaji unaoheshimu hasa ambao ni kaka zako ambaye amewahi kukushangaza kwa kukupongeza kwa kazi mojawapo uliyoifanya kwamba da, mdogo wangu umeua?
Yeah. Ya, napokeaga sifa nyingi lakini nitakayemtaja hapa si Good Luck Gosbet.
Good luck. Good luck mnyama sana kwenye production ambayo ameingia tu kwenye magospel kwenye nini.
Lollipop. Yeah, Lollipop. Yeah, Lollipop ni moja ya brother zangu ambao kuna kipindi nilikuwa nikifanya beat kali, anaweza kuja studio akasema hebu nifungulie project yako nione.
Okay.
Nikamfungulia akaona, akasikiliza akasema da, nilikuwa natamani kusikia ulifanya fanyaje.
Kuna uchawi hapa.
Lakini kwa noma sana umeua. Kwa ni moja ya brother ambao wanapenda ninachokifanya, lakini pia kitu akikipenda hawezi kuvunga. Anasema hii ngoma umeua sana, ikali sana. Hapo umepatia sana. Yaani hivyo. Kwa hiyo Lakini hata mimi katika kipindi nataka kuimba nimwambia bro, siku nikipata bahati kupata beat yako itakuwa noma. Mimi sipigi beat, nikamwambia najua upige beat. Ila kwa mimi ninachotaka piga beat maliza, hata kama usipoweka saini, lakini mimi napenda sana sound yako. Oh yeah.
Ishatokea kitu kama hicho?
Hatujafanya, lakini kwa sababu kipindi hiki hatujawasiliana, lakini nadhani hawezi kuwa na mashaka na hilo jambo, hawezi kunikatalia. Yeah.
Okay. I say Mocco, mimi nimefurahi sana, at least kwa kiwango fulani tutakuwa tumekudadisi na tumekujua vizuri.
Yeah. Sasa
Cha msingi ni kwamba je, tutaendelea kupata ngoma zingine? Nafahamu sasa hivi Napendwa Part 2 inafanya vizuri zaidi, lakini kwa ulivyoniambia una nyimbo nyingi karibu 30 umezirekodi hivi karibuni.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
So naamini kwamba very soon tunaweza kupata kama kicompilation fulani, it's either EP labda album kabisa.
Kabisa.
Ikoje hiyo?
Kusema kweli mimi kwa sasa hivi sijaweka sana jicho langu kwenye EP au album.
Yeah.
Nafahamu ukubwa wa EP, nafahamu ukubwa na uzito wa album. Ili uje na album lazima kuna kitu wewe umekitengeneza tayari, watu wanakufahamu wewe kwenye engo fulani.
Yeah. Tengeneze msingi.
Unavyowaletea album wao wakushangaa hii album ni ya nani.
Yeah.
Lakini pia hata ninavyoleta EP kwa sasa hivi na ni extended, itafanya watu wanichambue, wajue wapi labda nimefanya vizuri, wanichague sehemu watakayoipenda. Japokuwa mimi natamani sasa hivi kwanza nifanye back to back kwanza.
Oh, okay.
Hata mara mbili mara tatu kidogo wanisikie sikie kwenye hizo solo solo, wanizoee kidogo, alafu baada ya hapo sasa tutashauriana mimi na wao, mimi tujue kama EP inahitajika. Mimi napenda sana kushare vitu vyangu na watu wangu kusema kweli. Ndio maana kama na jambo langu naandika pale, jamani nataka nifanye wimbo huu, mnasemaje?
Okay.
Kwa hiyo nikiwa fanya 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 na sasa kuna watu kweli wanahitaji, kwa hiyo nafanya kwa sababu ya watu. Kwa hiyo ikifikia wakati wa EP nitafanya EP, lakini ngoma ambazo zinatosha kuwa EP zipo, zinatosha kuwa album pia zipo, lakini tu ule utayari wa mimi sasa hivi naona kama vile hizi solo ndo zinahitajika sana kwa kipindi hiki.
Yeah. Okay.
Naam.
So cha muhimu sasa hivi fanya kusupport kazi yake mpya, Napendwa Part 2 ambayo yupo na Alikiba. Ngoma tamu sana, video kali kafanya Hanscana. Fanya hivyo, subscribe kwenye channel yake inaitwa hivyo Mocco Genius, si ndio?
Yeah. Yeah.
Fanya hivyo ili kumpa support zaidi. Mocco, asante sana kwa kuchill na mimi.
Mimi nashukuru sana na nadhani leo nimefanya kipindi changu ninachokipenda.
Oh, okay.
Yeah, na nishakwambia hii sehemu ni moja ya sehemu ambayo nilikuwa natamani sana siku moja nikae ya kufanya mazungumzo na nilikuwa nashukuru sana kwa hii.
Oh yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo. Ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena hapa hapa. Kwa heri.